Yes, bwana, leo nakusogezea habari hii njema kabisa kama wewe ni mshabiki wa Kings Music ama mshabiki wa ALIKIBA Ali K for real, King Kiba mwenyewe kutokea kunako Bongo Flava. Bwana, leo nakusogezea story hii tamu kabisa kwa sababu leo bwana ni moja kati ya siku ambazo zimekuwa njema kwake ALIKIBA kwa sababu siku chache zilizopita bwana alifanikiwa kuchaguliwa katika moja ya watu ambao wanairepresent ama wanaiwakilisha vizuri Afrobeat, yani muziki kutokea Afrika. Kama tunavyojua, ALIKIBA yeye siku zote amekuwa akistick katika kuhakikisha kwamba anaimba muziki wa Kiafrika zaidi, au sio, beat za Kiafrika au kama ambavyo tumemwona akistick zaidi katika Bongo Flava. So kuna vitu vingi sana ambavyo ALIKIBA amekuwa akivifanya, lakini amekuwa akifest sana katika kuhakikisha kwamba anaimba muziki wa Bongo Flava. Sasa kupitia jarida moja maarufu duniani bwana ALIKIBA bwana amefanikiwa kuwekwa list ama kuonyeshwa ama kutajwa kama watu ambao wanaiwakilisha East Africa vizuri, yani wanaiwakilisha muziki wa Afrobeat vizuri katika level za kimataifa, kwa maana anamaanisha kwamba Afrika pamoja na duniani, kwa kuwa yeye amekuwa akipiga mapigo ya Kiafrika zaidi. Sasa hapa bwana, kama tunavyojua ALIKIBA bwana, yeye ni mtu ambaye huwa siku zote anaimba Bongo Flava na sio muziki mingine, akijaribu kuchanganya labda kidogo, lakini yeye siku zote amekuwa akiimba muziki wa Kiafrika. Sasa leo tunaona hapa katika Faces of Afrobeats, ALIKIBA amefanikiwa kutambuliwa katika ile Face of Afrobeats playlist ambayo sasa inapatikana katika Spotify. Kama tunavyojua mtandao wa Spotify ni mtandao wa kustream muziki. Sasa yeye ni mmoja kati ya watu ambao amewakilisha vizuri Tanzania kwa sababu ametambuliwa kama Face of Afrobeat, yani mmoja wa wawakilishi wazuri katika Afrobeat. Lakini pia kuna watu wengine ambao wamechaguliwa hapa kama NOMCEBO Zikode, yeye ambaye kama tunavyojua NOMCEBO ni yule mwanamke ambaye aliimba katika ile nyimbo ya JERUSALEMA, nyimbo ambayo ilihit sana ndio kina Ronaldo akaimba na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia ALIKIBA ni wa pili, kuna jamaa anaitwa Adajo, lakini pia kuna watu wengine sana wengi ambao wametambuliwa katika Afrobeats Ambassador, au sio? Katika hii ni kampeni ya kutambua wale mabalozi ambao wanawakilisha Afrobeat katika level za kimataifa, hasa katika Spotify. So drop comment yako hapa tuambie unahisi nini kutokana na hichi ambacho amekifanya mfalme, au sio? Lakini pia endelea kusupport muziki mzuri, endelea kusubscribe hapo chini kama bado hujafanya hivyo, gusa maneno mekundu na kusubscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele na utaendelea kuwa pamoja nasi na kila update kuhusiana na Kings Music utaipata hapa. Karibu sana na endelea kulike, comment na kushare.